Guys, mambo imeweza kuchemka chemka because Kanyari ameweza kusema mtoto wake ni kama anataka kuolewa na nani? Na Tash Gitau. Na hivi ndiyo kulifanyika huko ndani ili ifikie to this extent. Nataka usikize vizuri kwanza. Sita interrupt. Sita interrupt. Here is the video.
Ati mtoto wangu anakaa huko, kazi yao ni kunipigia simu, tutumie pesa, tutumie pesa, pesa ya shopping. Juzi Sky amefanya shopping. Wangapi waliona video ya mwisho alimake akifanya shopping? Alifanya shopping ya pesa ngapi? Ilikuwa ya pesa ngapi? 270 shopping, viatu, perfume, nini nini, akapeleka kwa nyumba yangu usiku, akatoroka, akachukua hizo, akagojewa na huyo mwanaume kwa barabara. Kwani wewe unataka kuoa msichana wangu? Mahali inaelekea ni kama huyo mwanaume ako na mpango ya kuoa huyo msichana wangu. Nimenyamaza, hii mambo siongei kwa social media, ninanyamazia kwanza, nikifikiri mambo yatakuwa mazuri. The more ninakaa ndio mambo inaharibika. Sky anaulizwa anasema, "I love my baba, I love my dad. I love my baba, I love my dad." Taishi hivyo mpaka lini? You only have one father. Ninawezaje nilikuwa nafanya inaitwa nini ile inaitwaje? Wakati mama yao alikuwa, nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa na co-parent. Wakati mama yao alikuwa, nilikuwa na co-parent. Saa hii nita co-parent na mwanaume mwenzangu? Kwani yeye ni bibi yangu? Kwani nimemuoa? Hai, hapana. Ati mtoto wangu anakaa huko, kazi yao ni kunipigia simu, tutumie pesa, tutumie pesa, pesa ya shopping. Juzi Sky amefanya
Hey guys, hiyo ni crazy. Ni crazy sana. Hata sijui niseme nini. But before hata tuendelee, niko na video ya Betty wa Arizona pale America na ameweza kuexplain her side of the story. Lazima tusikie her side of the story because hapo napo ni kama kobora ilikuwa inarushwa dudum, yaani ukikaa mbaya kobora inaingia. Sikiza.
Leo wacha niongee initoke. Leo wacha niongee initoke, na hii message ifikie wale mafala wote walinitusi. Hey, si mlinitusi mimi, Shiro wa Auckland, Mbanya, Githaiga, nani mwingine alikuwa anaongea hizo story za Chiwawa? Hey, si mlinitutusi? Wachana na Tash, wachana na Tash, wachana na Tash. Hey, si mkatutusi? Guys, I'm not here to brag, but I am here to say one thing. Mkisikia mtu akiongea kitu, jiulize, mbona huyu mtu labda ni malaika wa Mungu, malaika ametumwa na Mungu. Labda ni malaika alikuwa ametumwa na Mungu. Let me tell you guys, mi nikiongea sikuwa naongea vitu nimeropokwa from nowhere. Mi nilikuwa naongea vitu najua. And I told you guys, we used to have, at that time there is, nilikuwa included kwa conference call yenye brother ya Betty alikuwa na Kanyari mwenyewe alikuwa kwa hiyo conference call. Na hii ni information, first hand information. Yani whatever we shared, whatever we were talking about, si, haikuwa secret. Haikuwa secret. Watu wakaona ni kama tu, oh, you guys are crazy. Oh, Betty, mi nilikuwa nafungua Betty Ezi is a stupid woman. Betty Ezi is a stupid woman. Betty Ezi ni mjinga sana. Betty Ezi anabully watoto. Betty Ezi, I'm like, hey, guys, mpaka mlifanya nihare bwana. Mlifanya nikae kwa kitanda one day nikunywe Brufen. Nilikunywa Brufen one week. Yaani unapata wamama wengine hapa US pia hao si walikuwa wanataka kutafuta coins na jina yangu, eh? Zini kutrend na jina yangu pia. Betty Ezi, Betty Ezi. Kimama kingine kinas kazi yake ni kukaa kwa gari mkebe. Eh? Hikyo kimama kazi yake ni kukaa kwa gari kifanya TikTok, kinafanyanga shift, sijui shift za masaa ngapi, kinarudi TikTok, kinatoka shift, kinarudi TikTok. I'm like, get a life, man. Get some life. How come we never see these people wakiwa na hata life? Oh yeah, it's true. These people unawaonanga mdomo kubwa TikTok, hawananga maisha, ati wako America na mtu huwezi muona hata McDonald akikula burger. Atapata burger saa ngapi? Kazi yake ni kushinda nini? Kushinda TikTok mushene.
Ah, watu they are psycho. Yaani mnasikiza message ya mtu vizuri sana, mnajua mtu ni psycho na anajua yeye mwenyewe ashaiwaambia anakuanga na mental issues. Mnamchukua serious, mnaanza kunitusi na mjulizi na hii message imetoka kwa nani? Si kwanza mjuange message imetoka kwa nani, cause hiko kimama kenye ni kipsycho ndio kilifanya nitukanwe. Yeah. Psycho kabisa. Watu wenye ni wajinga hawana life. Yaani kazi yao ni TikTok, TikTok, ufungue live, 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 TikTok, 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 TikTok. Mtu hana life. Si ati ni biashara anafanya, si ati ni nini anafanya, si ati ni yani mtu hana maisha, hana maisha. Utaimuona ka vacation amekula, anakaa mahali ako vacation. Utaimuona anywhere, utaimuona ati ako hii US. Ati ameenda kwa ka fine dining restaurant anakula na knife and fork. Hakuna. Mushene TikTok. Guys, mnafikiri kwa America ati ni kila mtu anakuwa amefika. Watu wengine wako America lakini they live life zao ni miserable. Why am I saying this? I'm saying this because hawa wanawake ndio walifanya nitukanwe na wako US. Hawana maisha. Hawana life na iwafikia. Buru, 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 buru. Kwanza kuna kingine kilikuja mpaka kwa inbox yangu. We Betty Ezi tumekuambia achana na Tash, sijui atatu. Sasa hii umesaidia situation gani? Na hiyo maneno ya Tash mwenye ulikuwa unapigania mpaka unakuja kwa inbox kunitusi. Kingine kinasema, oh, tunachambua life yake, tutamwangalia past yake, tutakuja kuanika life yake. Life ya nani? Mimi mwenyewe mwenye najianikanga live. Mimi mwenyewe na maisha yangu, nani anijui? People who follow me, they know so well that I'm an open book and I share as it is. I say, mimi naongeanga story za familia, za baby daddy, za relationship, I share it here. Mi naanikanga yangu yote. Ni nini siri kwa maisha yangu? Whatever I wanna say, I say it. Wao wamama wa USA, yeah? Mukuwe na life tafadhali. America has so much to offer. Kazi tu si mushene ya TikTok na matusi, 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 matusi TikTok. Woi, America iko na mambo mingi. Na kama hamna life, kujeni ni wa treat for free. Yes, I'll take you guys out, I'll take you on vacation, I'll treat you. Kujeni niwapikie hapa kwangu, mkule na mkunywe, mshibe, mkalale. Na muende muendelee kunitusi. He, si hawa mama walifanya nitukanwe. Hawa mama wa America walifanya nitusiwe. Oh, huyo, I'm gonna investigate about her past and her sijui nini. Anyway, let me tell you, before you listen to someone, jiulize, huyu mama ako sawa? Huyu mtu ako poa ama ako na kichwa yake inakuwa imeruka? Hey, mlinitusi juu ya huyo Tash. Sasa endeni mkamkarange. Tash mwenyewe bado anasumbua watu. Tash mwenyewe bado amekatalia watoto wa wenyewe. Yes, endeni mkasolve hiyo issue sasa. Nya, si nyinyi ndio mli mdomo, Betty Ezi, wachana na Tash, unaingilia sababu ya nini? Leave Tash alone. I'm like, okay, left him alone. What did you do? What did you do about it? Saa hii si kuna hii confusion yote sababu ya nani? Saa hii kuna hiyo confusion yote sababu ya nani? Saa hii kuna hii mambo yote inaendelea sababu ya nani? Kwa nini huyo mtoto saa hii anakuwa bullied left, right and center kwa social media? Because sababu ya nani? Tash akiwatch. Anamwalao kusema vitu, kuja kujidefend, sijui kusema nini kwa social media, na alafu watu wana pick on every single word she says, whatever she says, whatever she posts, whatever, however, in the way she carries herself, watu wana pick on those things, wanambully nazo. So utablame nani? Utablame nani? Si una blame adults wenye wako kwa life ya huyo mtoto? Mbona mwalao mtoto akuje ajitetee, ajidefend, au adefend watu wakubwa on social media, na yeye ndio watu wata pick on every single thing, mkijua vizuri, knowing so well whatever she says itakuja kunini. Let me tell you, na msikuje kusema ati oh, watoto maisha yao watoto itoeni social media. It's already on social media. It has been there. Na hii, let me tell you guys, once kesi vitu zimekuja social media, hawezi zitoa. Mi ka Betty, life yangu iko social media. Kwa hivyo utapata nikiongelelewa social media. Kama watoto wangu wako social media, utapata wanaongelelewa social media. Kama watoto wako private, kama maisha iko private, itakuwa private. So kama vitu za social media hauta solve na kusema toeni social media, it's already there. Even if you don't talk about it, someone else will talk about it.
So all I can say to conclude this message is, before you insult someone, before you throw stones, before you say nonsense, think about what is this person trying to say? What message is this person trying to pass? Okay? Okay, mbarikiwe.